Ambacho unaweza kupata update za kimchezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hivyo nikusihi tu wewe mtazamaji kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu ujumbe wako ni maridhawa sana kwetu. Mchezo wa Simba dhidi ya Ken Gold ambao umeisha kwa jumla ya mabao 2-0. Tutaenda kuzungumzia hapa kwa uchache wake, na hapa nipo na Friji Bovu, ni mchambuzi wa masuala ya soka, ataenda kudadavulia kinaga ubaga kile ambacho kimetokea dakika 90 katika uwanja wa KMC Complex Mwenge. Bwana Friji Bovu, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hujambo bwana?
Mimi si jambo kabisa kabisa kabisa.
Uko vizuri? Alhamdulillah bwana. Karibu sana.
Asante sana. Asante, karibu na wewe pia Ben TV.
Bwana, mimi nafurahi kuwepo hapa na nafurahi kuona namna ambavyo mambo yanaenda na kazi mnaichapu hiyo.
Asante sana, tunapokea kongole hizo.
Ndio. Yes.
Simba imeshinda bao 2-0, lakini ukiangalia tofauti wa vipindi inamaanisha kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kilikuwa tofauti. Kipindi cha kwanza walikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili waonekana kupoteana kidogo. Tatizo nini pale hasa?
Oh, kipindi cha kwanza of course niliangalia mechi na nilipata nafasi ya kuangalia mechi yote. Nimecheki mechi na nilikuwa KMC pale. Nimemaliza kuangalia mechi, nimekimbia moja kwa moja studio kwa ajili ya kupiga story, kuwapa madini wadau wetu ambao wanapenda sana kufuatilia mara baada ya mechi. Si huwaga tunatoa uchambuzi jadili, uchambuzi ulioshiba kweli kweli, uliosheheni vitu vingi zaidi. Kipindi cha kwanza of course kilikuwa kizuri sana kwa Simba. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba hii Simba ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inakuwa timu ya tofauti kabisa na michuano ya kimataifa.
Alright.
Lakini kwa misimu miwili mitatu nyuma, timu iliyokuwa inacheza ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa upande wa Simba ilikuwa tofauti kabisa na michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Ligi kwa upande wa ligi Simba ilikuwa iko dhaifu la hali kweli kweli. Misimu miwili iliyopita walikuwa wanafungwa sana, wanapoteza mechi, hata ladha ya mchezo hawakuwa na ladha nzuri sana, lakini when it comes kwenye CAF Champions League au Confederation walikuwa bora sana, kwa maana walikuwa wanapambana, wanamfunga mtu hadi goli 7. Nakumbuka walimfunga Horoya ya Guinea goli 7 chini ya Robertinho Vieira.
Yeah, Jone goli 6.
Jwaneng Galaxy alikuja kichwa kichwa akala goli 6 pale. Kwa hiyo unaona kwenye ligi wanasuasua ilikuwa, lakini kwenye michuano ya kimataifa walikuwa wanakaza. Lakini this time ni vice versa. Kwenye michuano ya kimataifa kama wana struggle, wanashinda mechi zao, lakini bado huipati ile Simba ambayo ulikuwa unaiona kwa misimu miwili mitatu nyuma, kwa maana bado wanatia tia mashaka ingawa wanashinda mechi zao. Lakini kwenye upande wa ligi kuu unaona Simba wa tofauti, yani kwa maana Simba wakali zaidi, Simba wapya zaidi. Sasa hii ina utofauti wa Fadlu Davids. Mimi nimeanza kumuelewa na Fadlu ni yuko vizuri kwenye ligi, hana pressure kwenye ligi kuu kama ambavyo anakuwa na pressure kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni kitu ambacho nilikiona hata juzi wakati nafanya interview hapa, nilisema hiyo pia. Fadlu akiwa kwenye ligi kuu anakuwa very comfortable kucheza mpira, atapiga pasi nyingi, atafika kwenye lango la mpinzani, atasumbua sana.
Pengine
Lakini when it comes inakuja kwenye michuano ya kimataifa, utamwona anaanza kuweka mabeki wengi, anaanza kuwachezesha wachezaji ambao wengine sio natural position zao, kwa sababu anaogopa kufungwa, yani anajilinda zaidi. Lakini this time angalia leo alivyofanya selection ya kikosi, first 11 yake ilivyokuwa. Ameanza na Musa Kamara, fullback ya kulia Kevin Kijili leo anacheza, kushoto leo uliona leo chuma kimeanza Valentine Oma, na unaona kabisa kazi walioifanya. Unaangalia kwenye central defenders wake Inspector Karaboue Chamou ambaye leo amecheza na Shefondo Malone. Pale juu unamuona Mzamiru Yassin leo amerejea, na niliongea jana hapa kwamba Mzamiru leo atacheza. Mzamiru Yassin amezima pale vizuri kabisa na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini upande mmoja mbavu moja amechukua Chasabi, nyingine amechukua Kibu Dennis. Alafu juu pale kama namba 10 leo ni Captain Lucho Awesu Awesu, alafu Ateba akisimama kama namba 9. Kikosi fulani ambacho watu wengi walikuwa hawana imani nacho kwamba yani Ahoua yuko nje, Awesu Awesu amepewa namba 10, mbavu moja amepewa Kibu, nyingine amepewa Chasambi, alafu juu Ateba, alafu akiangalia chini unapata Mzamiru Yassin ambaye hajapata game time ya kutosha, hajacheza mechi nyingi. Nakumbuka amecheza mechi moja tu, alicheza kati ya Pamba au Mashujaa ile kama sikosei, lakini hajacheza mechi nyingi na alikuwa benchi muda mrefu. Lakini tazama namna ambavyo alikamata dimba pale na Fabrice Ngoma aliupiga mpira mkubwa sana. Chemistry hali ya juu sana, sishangai. Kwa nini? Kwa sababu walishacheza msimu uliopita na tayari walikuwa wanapata nafasi ya kucheza, ingawa kidogo pia Mzamiru alikuwa hapati sana nafasi kwa kocha Black Benchika, lakini tayari ameshakaa kwenye mazingira ya Simba muda mrefu, so anajua namna gani ya kucheza na mchezaji yoyote. So walicheza vizuri sana pale kati, partnership yao ilikuwa nzuri sana, pasi zilikuwa zinafika. Yeye na Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma leo alikuwa anapiga pasi zinafika kweli kweli, pasi ndefu zile wanasema wao wazungu wanaita long range bullet, maana pasi inapigwa alafu zina usahihi. Alafu Mzamiru Yassin kazi yake ni kuchafua kwa sababu ni kiungo punda. Unaona namna ambavyo walicheza kipindi cha kwanza, Simba wanafanikiwa kuunlock Ken Gold, kwa maana walijaribu kupiga mashuti mawili matatu leo ile Ateba, Valentino Oma alikuwa anatundika sana mitulinga ndani, lakini ndio hivyo, mipira ilikuwa inashindwa kufika kwa wakati. Inatokea incident moja tu ya mkwaju wa penalti ambapo ni Captain Lucho Awesu anapigiwa bonge moja la pasi, anaingia nao ndani, anataka kudash, anapigwa kiatu, na bahati mbaya zaidi aliyompiga kiatu ile beki wa timu ya Ken Gold hakugusa ule mpira. Mwamuzi bila kupepesa anapeleka ule mpira kati, anaweka pale kwenye sita. Mimi binafsi kabla hata sijaona aliyopewa mpira kwenda kupiga nikajua ni Ateba. Kwa nini? Awa yupo uwanjani. Awa ndio specialist wao kwa upande wa kupiga penalti, free kick na vitu kama hivyo. Lakini Ateba ni mzuri sana kwa kupiga mikwaju ya penalti. Ni tofauti na mastrika wengi sana ambao wamepita pia kwenye ligi yetu. Wengi walikuwa wanaogopa kupiga penalti na kurudisha nyuma kidogo. Alikuwa kwa Meddie Kagere. Kagere alikuwa anaogopa, anapiga penalti anakosea sana. Mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Mayele ndio alikuwa hatari kabisa, kwa sababu anajua nikipewa penalti pressure ni kubwa na anapoteza. Lakini Leonel Ateba tangu ameitua Simba tayari hii ni penalti yake I think ya tatu kwa upande wa ligi, tayari ana penalti moja, hiyo ana penalti ya pili jumlisha na aliyofunga kwenye mechi dhidi ya Bravo de Marquis. Utaona namna ambavyo mwamba anapiga penalti hizo, sio? Kwa hiyo anafunga na yuko na usahihi sana, ana utulivu kwa maana composure katika eneo lile la kupiga penalti. Na leo kaweza kumfunga vizuri sana Castro Mwagama, anadondoka huku penalti na kaa pale. Kwa hiyo alikuwa amefikisha goli lake la 4, na kama Ateba leo angekuwa makini miss angepiga hata magoli 4 5, kwa sababu tayari kipindi cha kwanza walipata nafasi nyingi sana. Anafunga magoli yake mawili katika mazingira mazuri na anaifanya Simba kuwa comfortable zaidi. Kwenye goli la pili nilipenda pia kwa sababu ni movement iliyotengenezwa. Valentine Oma upande ule ule tena akiwa na Kibu Dennis wanachagiza na Awesu Awesu, inapigwa cross ndani, anajaza kichwa kile, kile kitu kinaitwa kichwa kamshange au kichwa kamshange.
Kichwa kichwa kamshange.
Watu wa Mbagala wanajua. Kama umekaa kidogo Uswahilini, Mbagala Mbagala, Charambe, Mbande Mbande kule Chamazi, Maji Matitu, utasikia kichwa kamshange. Kamshange ni watu fulani waliochachuka, wale mabinti ambao wanapenda sana kwenda kwenye kujirusharusha, wanavaa sana yale manguo yao nini anaitwa yale vijora, alafu anaenda kwenye shughuli.
Vijora au?
Sasa ndo alipiga kichwa kamshange, kamba kinakaa kati pale, goli la Simba la pili. Kwa hiyo unaona namna ambavyo leo alikuwa vizuri, very aggressive. Utajiuliza maswali, why Ateba leo amekuwa makini na why Ateba amefunga akiwa na utulivu tofauti na mechi kadhaa za nyuma. Sasa ndo utakuja kuanza kupata doti ndogo ndogo za connect kwamba Jean Charles Ahoua kuna namna anamfelisha Leonel Ateba katika kumlisha, kwa maana mapishi yale ya mwisho.
Kwa Ateba sio forward mbaya, maana kuna baadhi ya watu wanasema ni forward mbaya ambaye yupo, wengine wanasema kabisa hawezi kufikisha magoli 10 ndani ya msimu.
Ni forward mzuri sana. Ala, huko kijiweni huko watu wanaongea maneno. Mimi nilisha declare kabisa na nilikaa hapa kwa nishati kubwa nikasema kwangu mimi kwa namna nilivyomtazama Ateba kwenye mechi mbili tu sioni striker wa kumfananisha naye, na mimi nikampitisha kwamba kwangu ndo striker ambaye ana deserve kuwa top kweli kweli kwa sasa.
Yeah.
Kwa nini? Hakuwa na magoli mengi, lakini nikasema mimi nafahamu basics za striker mzuri. Striker mzuri mimi najua. Kwa nini hadi uitwe striker mzuri na mimi nikupitishe? Lazima nione vitu kama vitatu kwako au vinne. Kwanza nione namna ambavyo unakuwa na composure, kwa maana utulivu kwenye eneo la mwisho, kuangalia goli na kufunga. Pili, naangalia receiving zako unapopokea mipira kutoka kwa playmaker au namba 8, namna ambavyo unapokea zile pasi na kuangalia chumba unafanyaje.
Mpira, yeah.
Lakini naangalia striker mwingine, naangalia pia kitu kingine kwamba striker lazima awe na uwezo wa kuguard mabeki hata wawili wasimsumbue, kwa maana akiweka msuli chini kama Chris Kopa Bushimba Mugalu vile, akisimika mabeki hawezi kuchomoa mpira mguuni. So yes, zile physical battle mambo anaziweza.
Zile physical battle zile.
So to me nikaona huyu ndio striker ambaye mimi nampitisha kwamba ana deserve, kwa sababu pia ukiangalia ana faida nyingi sana. Kwanza hatoki kwenye eneo lake la namba 9 pale. Pale shimoni muda wote yuko pale. Yaani kuna mastriker wengine ambao wanaekaeka. Mara leo kaenda huku, kaenda kule, wakati inapigwa pasi shimoni hayupo. Lakini Ateba anakaa kwenye maeneo yake husika akiwa anasubiria mipira. Lakini kuna wakati akiona mipira haifiki, anashuka chini kwenda kuchukua ile mipira na anajitengenezea nafasi pia vile vile. So anaweza ka drive hata mita 5, mita 7, akapita mabeki hata wawili hata watatu, akavunja ile mistari. So huyo ni striker mzuri sana. Issue ilikuwa ni moja, kwamba namna ya kulishwa. Wao wanasema end product kutoka kwa playmaker ndio ilikuwa changamoto kwake. Jean Charles Ahoua to me one of the best kweli kweli, lakini issue ni moja kwake.
Ana delay nyingi sana, lakini pia anaogopa, ana hofu, ile fear factor inamtafuna sana. Anaogopa sana kukosea. Sio, elewa?
Anajua mashabiki wa Tanzania walivyo.
Yes. Mpira anaujua sana. Jean Charles Ahoua alishakuwa MVP wa Ivory Coast za joke, sio kitu kidogo kuwa MVP wa Ivory Coast kule, walikuwepo kina Serge Pokou na wengine huko. Unakuwa wewe kina Anton Trabi, wewe ndo unakuwa tena MVP, kwa maana kwamba ni top, ana uwezo mkubwa, lakini issue ni kwamba anaogopa kukosea. Kwa maana akipiga pasi ya kwanza ikipotea, asipopiga pasi kwa usahihi anahisi kwa watu watamchukulia poa kwamba sio playmaker mzuri. Sasa kama huwezi kukosea kwenye maisha, wewe sio binadamu wa kawaida. Mimi naamini zaidi kwenye kukosea.
Acha bwana.
Unapokosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unasimama vizuri. Mfano mdogo ni Inspector Karaboue. Karaboue Chamou wa Simba alikuwa akipewa nafasi mwanzoni kabisa. Kuna baadhi ya vimakosa vingi sana vidogo vidogo alikuwa navyo. Kurudisha pasi nyuma, kutokuwa na pasi ambazo zina uhakika, lakini pia alikuwa hajui kunusa harufu ya hatari, kwa maana muda wote anavamiwa na vitu kama hivyo, lakini pia alikuwa na delay nyingi sana. Na pia hakuwa na utayari, mwili wake haukuwa sawa sawa, kwa maana hakuwa na hiyo fitness level ya hali ya juu sana, lakini pia hata ile fighting spirit. Lakini baada ya kuwekwa bench, alivyotupiwa bench, kombo ya Abdulrazak Hamza na Che Malone kafiti, Karaboue akaenda akanyoa rasta zake. Karaboue alivyorudi, tumemuona kwenye mechi ya juzi dhidi ya yes, Fashion, akafanya balaa.
Ya Sex Faction.
Kaingia pale ametolewa Shefondo Malone ambaye yuko vizuri sana, ana vimakosa vyake kwa sasa, anaingizwa yeye kwenye mechi tough kama ile ambayo ina tension ya hali ya juu. Unaelewa? Chuma kinaingia wakati huo Simba anatakiwa kupata goli la kusawazisha. Inspector Karaboue yeye ndo akawa anapush mashambulizi. Ni beki wa kati, alikuwa anavuka mstari wa kati kila wakati, yeye yuko juu kama namba 8. Unaweza ukajiuliza alikuwa na uhakika gani? Kwa maana tayari composure, lakini pia ana ile fighting spirit, alafu ameshakuwa aggressive, piga pasi ambazo zinafika. Sasa akayata kwenye goli ambalo Simba alipata la kusawazisha, ilianzia kwenye miguu ya Inspector Karaboue. Karaboue Chamou ana drive ile timu, anampa Yusuf Kagoma, anafunga, sio? Kwa hiyo unaona hata leo namna ambavyo alicheza yeye pamoja na Sheikh Fondo, unaona ubora wake, utulivu wa hali ya juu sana, na yeye ndio aliyokuja ku rise performance yake. Kwa sababu gani? Alikubali kudondoka akanyanyuka, akakubali kudondoka akanyanyuka. Yaani hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kwenye maisha. Hakuna mtu ambaye amezaliwa akapatia maisha moja kwa moja 100% mpaka akatajirika akaishi maisha mazuri akafa. Hakuna.
Yeah.
Kuna wakati una maisha fulani mazuri utaenda au kuna mahali utakuwa uko very perfect kwa kila kitu. Kuna mahali utatoa boko moja la hatari sana. Mfano boko aliotoa rafiki yangu Hansi alivyomtambulisha yule kocha kwamba anakuja Yanga, alafu kumbe amelishwa na Tango Poli na watu wa ndani, akapandisha ile, baadaye aliomba msamaha kwamba ameingizwa chaka. Kama leo ndugu yangu Alex Ngereza naye aliingizwa chaka, akaambiwa leo Ateba anaanza, akapost bana Ateba anaanza with confidence, ndio?
Yeah.
Baadaye Ateba, kwa hiyo lazima yes, ni Mpanzu, nitakosea.
Kuna wengine alisema leo ili Mpanzu ataanza.
Ili Mpanzu anaanza. Baadaye Mpanzu hajacheza, anaomba msamaha bana Alex Ngereza, bana sameheni, nimelishwa matango pori. Kwa hiyo kama una uhakika usifanye jambo, lakini ukidondoka unanyanyuka zaidi. Mimi nataka kuambia, wewe unafikiria Hansi anaweza kukubali kuandika tena story ambayo amepewa bila kuhakikisha? Wewe unafikiria Ngereza leo anaweza akapewa story akataka kuiandika bila kuhakikisha? Kwa hiyo lazima kuna wakati ukosee tu ili unyanyuke tena. Hata mimi kuna mahali nishaikosea, lakini kuna wakati naona kabisa hapa sasa naenda sawa. So kwangu Jean Charles Ahoua kama hatakubali kubadilika, na kama hatakubali kukosolewa, na kama hatakubali kuweza kujikosoa yeye mwenyewe, au kama hatakubali kufanya matukio yaonekane anakosea ili asimame, anaweza akafeli haraka sana. Kwa nini naongea maneno? Awesu leo ameshikilia dimba pale.
Captain Rucho.
Very flexible and complex. Yaani unamwona mchezaji anacheza uwanjani, unaweza kusema huyu ni Awesu wa Bongo. Yaani huyu ni Mtanzania kweli huyu.
Tufanishe na rasta wa nje.
Gaucho.
Ronaldinho.
Ha?
Kaka.
Brother, Awesu no, na ni sample, unajua kuna sampling, kuna sample ya mtu.
Bado sana. Una compensate.
Wewe mwenyewe una mtu wako ambayo ni role model. Sijui unamtazama, kuna watu wanatazama, si ndio? Mimi inawezekana role model wangu hii sio hapa Bongo. Labda wako nje, si unaelewa eh?
Kutoka wapi?
Wengi sana huko Makerere, CNN huko, Sky Sports huko, mimi ndio watu nawatazama, sijui naelewa vizuri.
CNN au VOA? VOA.
Kwa hiyo hata baadhi ya wachezaji pia nao wana role model wao. Kwa hiyo ukitaka kujua hilo utafahamu namna ambavyo Awesu anacheza mpira. Kwanza rasta zake zinavyomwagika, unaona kabisa au jamaa wa Ulaya anapopokea mpira yuko very Flexible, anapokea mpira, anawahi chumba, anaachia, anatoa, anaachia. Yaani ananyumbulika kweli kweli na anapiga pasi za uhakika. Ile penalti mtu mzembe mzembe aingie. Janja leo huwa asingeingia pale.
Na kwa nini sasa?
Haingii kwa sababu hatumuoni, anaogopa sana viatu. Lakini Awesu ameingia pale na akaweka msuli chini, akataka kupiga chenga, watu wakapiga mguu. Penalti ndivyo ambavyo playmaker anatakiwa kuwa. Nilishawahi kusema hapa. Nilikuwa na Beni tunaongea naye hapa, nikamwambia Beni, ambia kwa nini Ahoua mnadhani yuko hivi? Nikamwambia Ahoua yuko hivi kwa sababu anaogopa. Haisi angeingia kwenye penalty area pale, lazima angeachia ule mpira mapema zaidi, hata kiatu asingepigwa. Kwa nini? Hana maamuzi ya kuamua game. Playmaker kazi yake ni kuamua mechi. Sasa ukiangalia Awesu ndani ya muda mfupi amekuja kuamua mechi. Ameona watu hawaingia wafungi, jamaa amepigiwa pasi, anaingia ndani, anapigwa kiatu, anatokea penalty, ndio Ken Gold anafunguka. Sababu Ken Gold leo alikuwa amekamata Simba, kuna wakati walikuwa hataki kuachia, wanacheza nao very compact, kwa maana wako karibu sana, hawaachii nafasi. Yaani walipofungwa tu goli moja ikabidi waanze kutawanyika. Ndipo ambapo Simba akapata goli la pili kupitia kwa Leonel Ateba. So to me, Awesu akiongeza tu vitu vidogo, vitu vichache sana, anaenda akachukua nafasi pale na akaanza kucheza katika eneo lile la namba 10 na Simba akawa flexible tu bila tabu yoyote.
Ndio. Ateba ameweza kushinda goli mbili, amekosa goli moja tu kupata hat-trick. Pengine Prince Mpumelelo Dube anaweza kujifunza kutoka kwa Ateba au
Of course nilisema Dube ni mchezaji mzuri na tayari amekaa kwenye ligi muda mrefu sana na tayari ameshatengeneza jina lake. Unajua kutengeneza jina sio mchezo.
Sometimes alikuwa anamuita king.
Yes, tayari kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mfalme na alikuwa anafanya vitu vikubwa vitokee uwanjani. Kawafunga Simba na Yanga magoli magumu mno. Simba amefungwa sana. Tena Simba ndo kafungwa sana na Dube.
Wamelia sana kwa Dube.
Sana, yani wakiwapeleka sijui Mwanza atawafunga, akiwapeleka sijui wapi atafunga. Kamfunga Yanga goli la katikati ya uwanja nakumbuka. Anafanya mabalaa, sio? Ikaje upepo mbaya tu ulimpitia. Lakini kwangu mimi Dube sio mchezaji mbaya. Ila kwa hiki ambacho anakifanya Ateba anapaswa kulearn kwa sababu hawezi akaja mchezaji mwingine tu kutoka huko ligi nyingine anakuja anaanza tayari kufunga. Leo Ateba tayari ana magoli 5. Yaani Dube ndo kwanza kwenye ligi hana goli. Dube ana goli kwenye CAF Champions League, lakini kwenye ligi hana.
Ambao ameshinda juzi TP Mazembe.
Yes, lakini kwenye ligi hana goli na wameshacheza mechi 11. Bala ni kwamba Dube pia anapata sana nafasi ya kucheza, sio kwamba hachezi, lakini Ateba kuna baadhi ya mechi alipata injuries hachezi, na kuna baadhi ya mechi anaanzia bench. Lakini imagine mpaka sasa hivi Ateba tayari ana goli zake 5, na kwa haraka haraka ukiangalia hesabu zake zinaenda vizuri. Anayeongoza ni jamaa mmoja anaitwa Elvis Rupia, yuko pale Singida Black Stars ana goli 7. Lakini anayefuatia ni Selemani Mwalimu yuko pale Fountain Gate ana goli 6, na wengine sasa wameanza kuja pale. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka utamwona Ateba anaenda kwa sababu tayari ana goli 5, Jean Charles Ahoua ana goli 5, Faisal ana 4, kina Nasor Saadun wana magoli. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa Simba kuna uhakika zaidi wa Ateba kufunga zaidi kuliko timu nyingine zote. Kwa nini? Kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakamchezesha Ateba kama watajitambua. Mtu kama Awesu nimekutajia, mtu kama Ngoma this time anapiga sana pasi uzuri, amerejea sasa hivi Kagoma, unaona anapiga pasi ambazo zinafika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba ikitengamaa vizuri, Ateba anaweza akawa na uhakika zaidi wa kufunga kuliko kina Dube, kwa sababu Yanga ndo kwanza wao kwenye transition period wanajitafuta, wanajiweka sawa. Wakati wanajitafuta wanajiweka sawa, watamkuta labda Ateba na goli 10. Leo Ateba angefunga lese labda goli 3, mimi ingekuwa na goli 6. Kuna mechi nyingi sana hapo mbele ambao anapaswa kucheza. Kumbuka leo Simba amecheza mechi yao ya 12.
Yeah.
Azam tayari ameshacheza mechi 15. Wako pale juu na pointi 33. So ukiangalia Simba kwenye hizo mechi tatu ambazo zimesalia, mechi ni kuwafikia Azam, mechi ngapi?
Salia. Nne.
Mechi 4, si ndio?
Mechi nne ya.
Ili wafikie. Ukipiga tu hesabu hapo hapo haraka utagundua kwamba kama atafunga mfululizo kwenye hizo mechi, tayari ana goli zake 10, na akishafikisha goli 10 ana uhakika, kwa sababu ukiangalia wanaoshindana nao kwa timu kubwa, hasa sasa sio waga tunaangalia Simba na Yanga, washindani wakubwa wanatokea Simba na Yanga na Azam pia, sababu hata Azam ukiangalia wanaenda sawa kina Faisal na vitu kama hivyo.
Na Azam bwana.
Kwa kama Ateba atakaza, kwa sababu yeye ni clinical finisher, kwangu mimi naweza nikampa yeye ndo anaweza akachukua kiatu, kwa sababu ana uhakika zaidi kutokana na uwezo wake na work rate yake uwanjani.
Na Simba sasa hivi wamekuwa na performance nzuri katika ligi ya NBC. Pengine Faisal Salum ni wakati wake sahihi kwenda kujiunga na Simba Sports Club kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba anahusishwa na Simba.
No doubt Faisal anatamani kucheza timu kubwa. Anatamani kucheza timu kubwa ili aweze kujiongezea mileage na wafuasi pia.
Lakini pia ili aweze kujitanua zaidi kimataifa. Ili uweze kutoka kimataifa, uweze ukacheza timu kama Azam, uweze ukacheza timu ndogo ambazo
Ah, kaka, kwa nini si Azam wakati anacheza sometimes kimataifa?
haziendi mbali. Unacheza kimataifa, lakini safari yako inakuwa ni hapo na Nkurunkuru pale. Inakuwa ufiki. Yaani unafika pale unakula dagaa samaki, kabla hujafika Lindi unakula zako samaki dagaa pale na Nkurunkuru umemaliza. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Hao ndo Azam FC, timu ambayo inacheza mchezo mmoja tu, michezo miwili wametolewa hatua za awali. Kwa hiyo mchezaji apate hata exposure. Hata hizo timu ambazo wanacheza nazo hatua za awali kwanza hazina majina, wanakutana na timu tu za kawaida. Timu nzuri ni zile hatua makundi, umefika hatua makundi sasa unakutana na watu wa mpira. Toka hatua makundi pale ukifanikiwa ukienda robo finali ndio unakutana sana magiant kweli kweli wa soka la Afrika. Kwa Feisal hiyo ladha anaitaka, na ukifanya comparison ya wachezaji wako wote kwenye ligi sasa hivi hakuna mtu anayembiti Feisal Salum kwa ubora. Kusanya wote ambao unawajua, kusanya Jean Charles Ahoua huyo unayemuona wewe, kusanya Stephane Aziz Ki, sijui Pacome, sijui Chama Clark, sijui nani, hawamfikii Feisal Salum kwa namba na work rate yake uwanjani na upambanaji wake uwanjani na skills na kila kitu. Unajua yule mchezaji mwenye BB tatu, ball balance, ball technique, ball control.
Rudia B ya kwanza.
Ukitaka BB tatu, ball balance, ball technique, ball control, anazo zote hizo, lakini ukitaka muongezee na ball brain, ball kipaji, amezaliwa kucheza mpira. Kwa hiyo yeye kwake mpira ni starehe, ni kama tu vile mtu anafanya mapenzi na mpira uwanjani, you understand? Yaani mpira unamfuata, sio yeye anaufuata mpira. Kuna baadhi ya wachezaji wakipigiwa pasi za mpira, yaani anaona pasi kama kaa la moto, hautaki wala. Kipindi cha kina Saido wamechoka kipindi hicho, mimi haitaki mpira, wampe yule bwana, unaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye Feisal anautaka mpira, alafu kwanza ni gaidi, korofi, katili, hakubali upite mbele yake, lakini pili hakubali timu yake izalilike.
Yeah.
Wewe unafahamu Azam wanafungwa sawa na Yanga, lakini Feisal lazima kazi tu afunge, unaelewa? Amefunga mfululizo hiyo mechi tu ya juzi ndio hajafunga kwenye ngao. Kwa hiyo utaona ni mchezaji wa namna gani, mchezaji mkubwa mwenye ndoto kubwa. Siku zote wanakuambia when you dream big, mambo makubwa ndo yanatokea. Ukiwa unafikiria tu hapa mbele kwenye kioo eti mimi ndo nachambua sasa hivi hapa sasa hivi, yani kwa Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka, alafu nataka niende ndo baadaye niende zangu Sky Sport. Lazima kuna wakati mimi nijifungie ndani, niangalie Sky Sport wanafanya nini, niangalie Ben TV, niangalie huko Ben Sports wanafanya nini za Ulaya, wanawake na Ben TV naye ni Ben pia kama Ulaya. Kwa hiyo unaangalia watu wakubwa wanafanya ili mimi niende pia huko.
Anafanya nini?
Kwa hiyo Feisal kwenda Simba ni sawa. Unajua unaweza unasema labda kuna wakati tulikuwa tunasema Mayele kutoka Yanga kwenda Simba ni kama Simba kupenya kwenye tundu la sindano.
Yeah.
Ilikuwa ngumu kwa sababu Yanga wangeuana pale. Yaani Mayele kwa ubora ule atoke Yanga ende Simba. Au Stephane Aziz Ki msimu uliopita mfano kwa ule ubora, si ndio? Anamaliza alafu msimu kwenye dirisha la usajili Simba alikuwa anamtaka. Stefani yule Simba mnyofoi pale Yanga Afrika. Kaka, pale Yanga mashabiki wangegawana ile jengo lile. Yaani supu hamna, na engineer ndo angejua kwamba mashabiki wa Yanga wakoje.
Supu zisingetolewa.
Yaani Aziz Ki kwa ubora ule ende Simba. Kwa hiyo kwa Feisal kutoka Azam kwenda Simba ni jambo simple sana, kwa sababu amekataa kuongeza mkataba, tunajua anamaliza 2026. Anapelekewa ofa nono kabisa wale. Sign, anasema mbona mna pressure, mimi nita sign tu. Lakini unaambiwa Feisal na Simba ni pua na mdomo.
Kwa sasa.
Mawasiliano ni mazuri na wanafikia pazuri, muda sio mrefu Simba wanamalizana naye, anaenda kucheza pale.
Simba wataweza kumpiga Mamelodi. Mamelodi si wanamtaka.
Sasa Feisal yeye anataka acheze Simba. Unajua kwanza anza na mchezaji. Mchezaji anataka acheze Simba. Sababu Mamelodi, Feisal anaona anaenda Mamelodi kuchukua nini pesa, si ndio? Kwa sababu Simba kwenye level za Afrika wamekuwa wakubwa tena kuliko hata Mamelodi. Mamelodi sawa wanafika labda yeye labda robo, nusu, then wanaishia wapi?
Nusu.
Kwa investment Mamelodi wanaoifanya, they deserve kufika quarter final, kufika pia tu hapo kama Simba means kwamba Simba wana improvement.
Ile consistency ipo.
Consistency Simba ndo wanayo zaidi kwa sababu robo robo anaenda sana. Ni daraja kuvuka kwenda nusu kwa Simba ndo mtihani. Lakini kingine pia wachezaji wengi wanaotoka Simba pia wanaenda sehemu tofauti tofauti wanauzwa, na Simba pia ina faida kuachia wachezaji free. So Feisal anaiangalia kwanza Simba, yeye mwenyewe anajua akicheza Simba ana uhakika wa kwenda sehemu yoyote ile. So kwangu mimi sio wakala wa Feisal Salum, lakini habari nilizonazo nzuri kwa Simba ni kwamba Simba wako katika hatua za mwisho kumalizana na Feisal Salum, na msimu ujao Feisal anaweza akavaa nyeupe na nyekundu pale Msimbazi.
Kwa hapo una Jean Charles Ahoua, una Feisal, una Mbida au una Awesu.
Alafu na sasa Elie Mpanzu, wewe bwana bibi bwana.
Elie Mpanzu. Nasikia ICT bado hajatoka kutokea huko.
Sasa hiyo story umeuliza story nzuri sana. Umechokonoa friji kidogo, umelichokonoa.
Najua friji linagandisha, ngawa nitaka mpime linagandisha. Nimekuta maji imetoka.
Umelichokonoa friji. Jana tumeripoti hapa kwamba Elie Mpanzu amekosa ITC yake, kwa maana ile ni hati ya uhamisho kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine.
ICT ya.
Na ili mchezaji acheze kwa sheria za kandanda na utaratibu wa TFF na wa Shirikisho la Soka Tanzania pamoja na CAF, ni kwamba lazima mchezaji awe na vibali vyote kuanzia ligi, kwenye ligi ambayo anaenda kuchezea. Ina maana apate vibali ndo aanze kucheza. Sasa Elie Mpanzu yeye alikosa ITC na ilicheleweshwa. Kwa utaratibu tu ni kwamba inapofunguliwa dirisha la usajili ndipo ambapo ITC inatumwa. Sasa kwa Simba walifanya kauzembe. Ilibidi wawe na mawasiliano, yani wawe Bennett kweli kweli na wale AS Vita. Bale dirisha la kufunguliwa tarehe fulani, ndugu zangu, ninyi mmekubali kutuachia mchezaji alikuwa free agent, ni sawa, ninyi ni washikaji zetu, tunaombeni bana ITC we stand by.
Ile biashara iendelee.
Ili biashara yetu iwe vizuri na ninyi tuwe na mawasiliano mazuri kama ambavyo tunafanya siku zote.
Biashara.
Hebu bwana ITC iwe njiani, kwa sababu wakati tu dirisha linafunguliwa tunataka itumwe. Kama ni saa 6 usiku chuma kinaingia, sisi tunafunguliwa dirisha la usajili tarehe 16 tunamaliza. Leo mchezaji anacheza tarehe 18, lakini ukiangalia hapo zimepita siku 2 hadi siku 3 bado ilikuwa haijatumwa. Sasa leo wakati Elie Mpanzu ameshapangwa kwenye kikosi, chukua maneno yangu atakusaidia mbele ya safari. Yaani tayari huyo Elie Mpanzu leo alishapangwa. Mwalimu wiki nzima kwenye project zake na wiki nzima wakati akiwa kwenye program kule za mazoezi alishampa tayari Elie Mpanzu namba ya kucheza leo. Yaani leo ile namba 10 ambayo unaiona anacheza Awesu Awesu ndio ilikuwa Elie Mpanzu Kibisawala anacheza.
Kwa hiyo viongozi ni wazembe, kwamba umeshaona kwamba kocha amempanga ndani ya wiki nzima, ila wao mpaka leo ITC hajafika bado.
Wamefanya uzembe. Yes, wamefanya uzembe. Yes, viongozi kuna uzembe na sio mara moja. Kwa hiyo kuna namna ambavyo viongozi wa Simba they need to wake up. Yaani kuna wakati inabidi waamke haraka zaidi kwa sababu haya mambo yanatokea, mashabiki leo wengi wao walikuwa wanaenda uwanjani kumtazama Elie Mpanzu, kitu gani kipya, what's so special? Tunaelewa, lakini hawajamuona Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini ukiangalia kocha alishawaambia huyu yuko kwenye program zangu na hata mechi ya kirafiki alicheza dhidi ya KMC. Kwa hiyo ukiona kwamba tayari kocha alishampanga hadi kwenye lineup, leo Awesu alikuwa mbadala. Kwa maana ikitokea Elie Mpanzu hatacheza mara baada ya kocha kuhakikishiwa kwamba ITC imechelewa na haitawahi kwa ajili ya mechi ya leo, tunaomba Awesu awe mbadala wa nani? Awesu ndo atakuwa mbadala. Kocha yeye mwenyewe akasema bwana Awesu atakuwa mbadala wa nani? Wa Elie Mpanzu Kibisawala. Ukiangalia kwa sisi ambao tumesoma Cuba na tumeshatumia muda mrefu lineup nilikuwa nayo ya Simba, walikuwa wamemweka Elie Mpanzu Kibisawala anaanza kwenye first 11, lakini baadaye ilipofika saa 8 ITC inaingia. Unajua ITC ilishaingia leo mchana.
Kwa hiyo pengine mechi ijayo tukamuona.
Imeingia. ITC imeingia. Sasa wakati ITC imeingia mchana wa leo kabla ya mechi, inabidi sasa ipelekwe TFF. Wafike pale TFF kwa ajili ya kuweza kufanya kufill zile information ili ziweze kumatch information za nani, za Elie Mpanzu Kibisawala na kupata leseni ya kuanza kucheza.
Confirmation.
Sasa ni process. It's a process. Kama ambavyo ilikuwa Simba Queens wanacheza na Yanga Princess kwenye mechi yao ya ngao, unakumbuka wachezaji takriban watano walikuwa hawana leseni ya kucheza. Simba ndio wakafungwa na Yanga goli 1-0, unakumbuka. Baadaye wanaenda kwenye matuta, Simba wanapoteza ile game kwa sababu wachezaji baadaye ndio wanakuja kupata leseni, tayari ngoma imechanganya kweli kweli, ndio wanakuja kuingia, mwisho wa siku hawakuwa na faida. Kwa hiyo Elie Mpanzu tayari ITC yake imeingia leo na naambiwa mpaka sasa hivi wanashughulikia masuala yao machache. Mechi inayofuata sasa ndio utamuona Elie Mpanzu Kibisawala comfortable kabisa akiwa anacheza pale.
Simba ambaye tunamuona katika michuano ya nane hapa, namaanisha NBC, na Simba ambayo tunaiona katika mashindano ya kimataifa, kwa mfano juzi shirikisho dhidi ya Sfaxien, inaonekana ni ipo tofauti sana.
Yeah.
What is so special kwa Simba katika kuitofautisha katika mechi za ndani na ligi za kimataifa?
Kwanza ni kocha, pressure ya kwake, hajacheza hii michuano ya kimataifa. Yeye kama kocha mkuu kwenye ligi amefanikiwa kujenga timu na yeye anajua hataki kupangua. Kwenye ligi anajua kabisa mchezaji fulani kimtuma akatimiza majukumu yangu uwanjani ataenda kutimiza majukumu. Lakini kwa udogo wake kwenye michuano ya kimataifa na udogo wa wachezaji alionao, unajua wachezaji wengi hawajafikia level, ukimwacha Ateba aliyofika finali ya Confederation na kuchukua kombe akiwa MC, akiwa na kocha timu ya Usma, hakuna wachezaji wengine ambao wameshafika huko, hawa wapya ambao wamefika huko level ya juu kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji pia wana pressure, sio? Lakini pia kocha ana pressure zaidi kwamba Akifanya makosa ndio kile nilichokisema mwanzo kwamba anahofia kukosea. Kwa maana ndio maana utaona anaweka zaidi walinzi wengi, mabeki wengi na viungo wengi wakabaji, lakini mwisho wa siku kwenye ligi tayari ameshajipata, anajua level ya fitness ya wachezaji wake, level ya performance ya mchezaji wake kila mmoja, rotation ambayo anaifanya kwamba nani akitoka anaingia nani, anaenda ananipa yale ambayo nahitaji.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku kwake anaona huku yuko very comfortable kuliko kule, kwa sababu kule bado hajapazoea kama ambavyo ameshapazoea kwenye ligi. Ameshacheza mechi 11, leo mechi yake ya 12. Kwa hiyo anaona tayari huku amejipata, kwa maana kila mchezaji anayompanga huku anampa kile kilicho bora, kule bado hawaamini wachezaji wake.
Tuhame upande wa Simba. Kesho watani zao wa jadi na maanisha Young Africans wanaenda kuvutana shati katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Mashujaa. Tuongelee mchezo huu kwa ufupi. Utaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Yanga kesho kwangu wanaenda kurudi. Yanga kesho ndio turning point yao. Nafikiri Yanga kesho ndio siku wanaenda kurudisha furaha yao. Yeah, of course hakuna excuse yoyote kuona Yanga kesho anaenda kupoteza. Kama ilivyokuwa Yanga dhidi ya Namungo, Yanga akashinda. Kesho ni mechi do or die. Yaani kesho ni mechi ambayo mashabiki watataka kujua mwisho wa timu yao na azma ya timu yao kwenye ligi ya kandanda. Mashabiki watataka kujua mwenendo wa timu yao. Unajua mpaka sasa hivi bado hawajaelewa. Yanga apoteza mechi mfululizo. Ukipiga hesabu mechi ambazo Yanga amepoteza mechi 5 msimu huu. Yaani ukijumlisha ligi pamoja na michuano ya kimataifa, utaona namna ambavyo Young Africans wamestruggle.
Pamoja na kimataifa ya.
Hii sare ya TP Mazembe kwangu ni kama vile kupoteza. Kwa hiyo ukiondosha pointi 2 ni kama vile tumepoteza. Kwa hiyo kwangu, kwa Yanga katika historia ya soka, kwa Yanga ni anguko kubwa sana. Yaani kuona timu kubwa kama Yanga yenye wachezaji wakubwa kushindwa kukompea na timu yoyote ina collapse namna hii, bup, mara moja. Unajua kuna kuanguka vup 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 vup. Sasa Yanga wamedondoka kama kitenesi. Unataka nini bwana?
Unanifurahisha Friji Bovu na maneno unasema bwana.
Maneno mazito sana hayo. Yaani Yanga wamedondoka kama kitenesi, vup, alafu akaruka. Unakumbuka ile Harmonize alipanda kwenye kamba ile akadondoka uwanja wa Mkapa, ndio kama Yanga Afrika.
Yanga Day.
Jeshi alidondosha kiuno.
Mbona kumbusha machungu yaliyopita sana kaka.
Kwa Yanga Afrika nao ni ile timu iliyodondoka vup kama gravitational force. Ina maana kitu kikirusha juu kikadondoka gravitational force.
Tuichukue mia leo tuirushe hivi.
Yanga Afrika unajiuliza maswali. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida ipo. Sasa ile shida nafikiri wameanza kujua ile shida ipo wapi. Ule mpira waliopiga dhidi ya TP Mazembe, kama wakienda kuupiga dhidi ya Mashujaa, oya, Mashujaa anakufa 4 3, nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Na? Kazi maneno bwana.
Nakupa kwa sababu unajua Yanga walipiga mpira dhidi ya TP, lakini wao waliruhusu kufungwa na wakaruhusu wasipate matokeo. Kufika walikuwa wanafika, lakini issue ilikuwa ni kufunga. Sasa mwana mfalme amefunguliwa,
Amefunguliwa na nani? Hebu tuambie bwana, unatuacha maswali kwa.
ameombewa, mwana mfalme ameombewa.
Kaombewa.
Watumishi wa Mungu wako kazini kaka. Na unajua mchezaji akishagundua kwamba mimi kuna shida iko pahala na mimi sio mimi.
Kuna vitu vinaendelea behind the scene.
Huyu sio mimi. Yaani mimi nafika golini sioni, sifungi. Naanguka mwenyewe. Mchezaji mwenyewe ameamua kuikana nafsi yake wala kurudi kwa Mungu, amepigwa upako, chuma kile pale kimefunga.
Amekuwa kama Fiston Kalala Mayele.
Alienda kupata upako pale kwa bulldozer, mambo safi safi kabisa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia haraka haraka utaona Dube kesho anaenda kufunga magoli. Yes, yes, yes.
Bwana. Dube.
Mimi niliongea kwani jamani, mimi niko mbele ya muda bro. Mimi niliongea hapa nikasema Dube anaenda kufunga.
Kesho usikimbie, kesho nitakutafuta.
Ifadhini hii risiti naombeni muitunze. Jamani, hii risiti naombeni muitunze. Mimi naona kaka, mimi sio shehe haya. Ila kwa namna ambavyo Dube tayari amefunguliwa, Dube anaenda kufunga. Kwa hiyo sababu gani? Mimi nawaambia tu kitu kimoja. Kuna wakati watu wanafungwa. Wewe mwenyewe unafungwa, kuna mimi mwenyewe kuna wewe nafungwa.
Kwa hiyo hapo,
Naona sielewi elewi. Kwa hata mchezaji alikuwa anaona elewi elewi. Oya, zile touch zake nilizoziona kwa TP Mazembe anapopigiwa pasi mwamba anatembea, anajiamini, anguki anguki, nikajua ameshafunguliwa.
kwa hiyo sasa hivi wachezaji,
Pepo lisharudi baharini kaka. Pepo limeshapepea. Chuma kimepona.
kwa hiyo wachezaji inabidi wajiponye before kwamba wakishagundua kwamba hapa nimefunga na kwa hiyo inabidi wanapoanza ligi tu pale waanze kukimbilia makanisani.
Kimbia. Waanze na Mungu. Unajua shida ya wachezaji ni kwamba wao wanajiamini tu wanaweza. Ngoja kuna mwaneze. Nimeambiwa nisiseme, lakini naomba niseme. Jana nimemwona Papi Shishimbi. Papi Shishimbi.
Wa a a a a.
Shishimbi nimemwona kwa bulldozer. Chukua maneno yangu na safari.
Umefunga miguu bwana.
Shishimbi nimemuona jana pale kwa Bulldozer. Kwa hiyo mimi kwa Bulldozer nimeona Shishimbi jana kaenda.
Shishi ligi kuu
Sasa huyo ni Shishimbi, wako wengi wanaenda pale.
Hii clip tunahifadhi ujue.
Tunza hii, yani nimetoa sauti ya chini sana, watu wanasikia. Kwa hiyo wachezaji wameshajua Mungu yupo kaka.
Yeah.
Wameshajua. Zamani wachezaji wakikamatwa, wakifungwa macho hayaoni, giza, karibia goli goli wasogea. Wanaenda zao huko kwa kina Kalumanzila huko. Kwa jamaa mmoja anaitwa Mpimbwe. Kwa Mpimbwe, nani yule jamaa anaitwa Mpimbwe yule? Kwa jamaa mmoja anaitwa Azabu anajiita mzee wa Mpimbwe.
waenda mkoani.
Sasa hivi hawaendi Mpimbwe tena. Hawaendi Mpimbwe baba. Sasa hivi ameshagundua Mungu ndo yuko nambari 1.
Kwa hiyo
Anafunga kesho. Yaani kesho anafunga.
mbona midadi sana?
Yaani mambo yuko kwenye mstari. Na mimi nishakwambia Dube akishakuwa kwenye mstari wake kaka, hakuna kumzuia.
Kwa hiyo kesho tutarajia goli ngapi kesho?
Anafunga kesho. Yaani asipungui mbili Dube anafunga.
Goli ngapi? Yaani siseme kwa Dube, nasema kwa timu kwa ujumla zote mbili. Kutakuwa na magoli mangapi kesho?
Yanga kesho. Yaani kesho kwa namna ambavyo nimewatazama Mashujaa sio timu mbaya, ila kwa namna ambavyo Yanga, unajua Yanga mwanzo walikuwa fitness level yako chini, mazoezi yako duni sana. Wachezaji wa vitambi.
Wapo busy wanakula bata.
Walikuwa kula bati shisha na nini babata. Sasa hivi wachezaji walikuwa na vitambi. Unamuona nani? Diarra la kitambi sasa hivi. Diarra la kitambi. Diarra ndio goalkeeper aliyotia fora. Katika miaka karibu ya goli 9 kwenye nyavu zake. 3 dhidi ya Tabora, 1 dhidi ya Azam, 4. Akafungwa 2 na Al Hilal Omdurman, akafungwa 2 na MC Alger, akafungwa 1 na TP Mazembe. Ukipiga hesabu unapata goli 9 consecutive. Yaani wafungwa mfululizo. Umekulada wewe. Consecutive. Yaani amefungwa mfululizo. Sababu ile Namungo sio yeye. Ingekuwa yeye tungesema kidogo aliepuka. Lakini amefungwa mechi, amefungwa goli 9. Kwa hiyo utaona wachezaji wengi walikuwa hawana fitness nzuri, na ndio maana yule Taibu alimweka pembeni Taibu. Yule kocha wa viungo Yanga alimweka pembeni, akamleta kocha kutoka Bosnia and Herzegovina. Sasa yule Herzegovina alipofika akamwambia ninyi afanye mazoezi. Akawapa mazoezi kweli kweli. Yanga walikuwa hawafikishi hata katoni 10 za maji mazoezini. Katoni 10 za maji ndio kwa malizi.
Unanifurahisha Friji Bovu.
Hawanywi maji. Kwa maana nini? Walikuwa watoti, yani miili ilikuwa imwagi sana jasho. Lakini sasa hivi Yanga anakunywa maji katoni 25 brother. Kwa maana kwamba wamenyumbulika, wamejitafuta, miili imeanza kurudi kwenye nafasi yao. Sasa kama kesho Yanga wachezaji wao wakaamka vizuri na wakaucheza ule mpira ambao Yanga wanaucheza, kaka, Yanga kesho ndio siku anarudi. Mimi nakwambia, chukua maneno yangu hifadhi hapo, alafu kesho nikikaa hapa hivi kwenye bango langu jekundu, uje uniulize bwana, ulisema Yanga atashinda nyingi na ulisema kwamba Dube atafunga. Kwa hiyo mimi na uhakika Yanga they are going to score more goals tomorrow. Yanga they going to win this game. Ni do or die, kwa sababu wakipoteza gap linakuwa kubwa.
Swali la mwisho kwako Friji Bovu. Ni wachambuzi mnakaa mnachambua mpira sawa. Kuna mchambuzi kama Ramadhan Mgwaduke ambaye game ikiisha anakwambia labda fanya hivi, kocha afanye hivi, amtoe yule amweke huyu, hapa amefanya makosa fulani, na ikitokea kocha akafanya hivyo hivyo inaenda kuwa kweli kwamba labda walikuwa nyuma magoli watapata goli, au kama walipata goli moja au mawili wataongeza magoli.
Yeah.
Nyie wachambuzi wa soka mnaweza kuwa makocha?
Sana. Sana. Yaani mfano mimi unaniona mimi nikipewa ile Yanga Afrika ile, mimi naenda nayo sawa.
Bwana Friji Bovu bwana.
Sasa si nini kwani? Mimi najua kabisa kwamba nikimpanga naweza.
Injinia anakusikia ujue.
Brother, mimi nimesomea coach kazi kozi ya kocha. Mimi na grassroots na ile leseni ya mwanzo kabisa, yani unaanzia pale.
Leseni gani? A, B, C.
Mimi ndo naitafuta C sasa hivi.
Unatafuta C.
Natafuta leseni C. Unaelewa?
Vya FIFA vya Tanzania.
Za kuanzia hizo unakuwa leseni C, leseni A, leseni B kwanza, afu leseni A. Sio elewa? Kwa mimi tayari na leseni C ambayo hii inanifanya kwanza nijue basics kwamba mifumo inatengenezwaje, 4231 inakuwaje, 433 inakuwaje, 442 diamond inakuwaje, nani akicheza na nani partnership yake inanoga, nani akitoka nani akiingia mambo yanakaa sawa sawa, nani ambaye ana hold tempo wakati timu imekamatwa, nani ni mzuri wakati timu inacheza compact, najua nani ni mzuri zaidi timu ikiwa ina possess, kwa maana timu ikiwa inamiliki mpira. Najua kwa pale Yanga timu ikiwa inamiliki mpira you must have Azizi kiwanjani, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli mpia. Timu ikiwa inafanyaje, ina possess mpira, inatawala pale katikati. Lakini timu ikiwa compact unamhitaji pia Stephane Aziz Ki, kwa maana yeye anaweza migongano, anaweza kupush, anaweza kusababisha matukio yatokee. Lakini when it is come kwamba timu haina pressure, Na timu inacheza flexible, you must have Chama there. Chama yeye ni mzuri kwa kulainisha, piga pasi za mbele, kuachia na mambo kama hayo.
Fatu Davi anakusikia.
Lakini kama timu unaona kabisa inakuja kukamia, lazima pale ndani Pacome yuko ndani, Azizi yuko ndani, Max yuko ndani, Aucho yuko ndani, ndio utamtaka pale na Mudathiri haya basi pale chini utampata huyu beki wao Dickson Job pamoja na
Dada. Jo. Shadrack Boka.
Boka pembeni, alafu hapa chini utampata ya Kwasi, alafu hapo utampata mtaalamu Baka, sio?
Ya Kwasi.
Hiyo ndio timu ambayo unaona kabisa hii iko compact kweli kweli. Na lazima nijue dakika zangu. Mimi kama unajua, ukiwa unasomea kozi ya ukocha kuanzia leseni ya chini, unafundishwa namna ya mgawanyo wa zile dakika 15. Dada, dakika 15 za kwanza zina umuhimu kuliko dakika zingine zote za mbele.
Kuliko dakika 90.
Yes. 15 ni dakika za kumtazama mpinzani wako anacheza kwa tempo gani, low tempo au tempo ya juu, wachezaji gani ni hatari, natakiwa nihakikishe na wanyima uhuru wa kucheza, wachezaji gani ambao wakigusa mpira wanafika zaidi ya boksi langu, wale lazima niwawekee mkakati wa haraka zaidi kuhakikisha na walinda nalinda eneo langu la ulinzi ili wasifikiwe zaidi. Sasa kwa Yanga, Sedamovic hiyo kitu bado hajaipata na simlaumu, ingawa kocha yeye akili yake ina detect haraka zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kudetect ni kama nerve sensories, yaani umekanyaga moto, mguu haujui chochote, lakini inapita
Nervous system ile inafanya kazi.
kwamba inaenda kwenye ubongo, toa mguu, yaani ubongo unasema toa. Sasa kocha yeye ndio ana detect zaidi ya mtu yoyote uwanjani kwamba wale Azizi dakika 15 za kwanza amepuyanga, kapiga pasi 4 hazijaenda, zimekataa, kashindwa kupiga mashuti nje ya 18, kashindwa kutengeneza clear chance. Kwa hiyo natakiwa dakika 15 za haraka iwezekanavyo nimuite Aziz Ki bana, badilika, focus. Kama focus naangalia, lakini pia dakika 15 ndo dakika mbaya zaidi ambazo anytime unaweza ukafungwa, kwa sababu ni muda ambao bado tunasomana. Nikishaangalia dakika zangu 15 za kwanza, nikishaziangalia nimeziona hizi hawa na wamudu, nacheza mfumo wangu ambao nimeuzoea. Of course picha kwanza unaweza ukaanza na ile 4-2-3-1. Baada ya hapo ukiona jamaa wa laini, piga 4-3-3, kawamwagie maji kweli kweli, kawamwagie moto. Ndio taratibu huo. Kwa kocha anatakiwa azithamini zaidi dakika zake 15. 15 za kwanza, 15 za pili 30, 15 za tatu 45. Ukishaziwini zile pale, huko kwingine utateleza tu. Kwa hiyo kazi ya ukocha tuna uwezo wa kusomea na tuna uwezo wa kufundisha, lakini wengine tumechagua kuongea mpira. Tukienda kule na ataongea mpira.
Tutakutafutia timu basi Friji Bovu.
Nitafutie timu. Ila of course timu hizi ndogo ndogo nafundisha na zinashinda. Mimi nimemaliza bwana. Una nyingine?
Sawa, tukushukuru Friji Bovu.
Bwana, watu wasahau kubeti hapa. Unaona hii hapa hii bango linasoma PMBet bwana.
PMBet.
Ingia www.pmbet.co.tz, nenda kaangalie mikeka. Pale bwana tumekuwekea odds za kibabe, odds ambazo yani odds ambazo kwanza ni flexible. Tumekupangia kabisa. Yaani sio kwamba unaweza kuchagua chagua sio nini, lakini pia unalipwa kwa wakati. Pale pale tu umeshinda unatumia mzigo wako. Lakini pia sasa hivi unaweza ukaendelea kujishindia Toyota IST, unaweza ukaendelea kurusha rocket pale kupitia casino, endelea kufanya hivyo. Ukijisajili tu kwa mara ya kwanza ndani ya PMBet sasa hivi wanakupa free spins 100 bure kabisa ukishaweka shilingi 10,000. Yaani ile tu umeingia pale www.pmbet.co.tz ukaweka shilingi 10,000 wanakupa mizunguko 100 bure, free spins 100 bure, ambayo itakuwezesha kushinda pesa au kushinda gari na maisha mengine kuendelea.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.